Kuna ngoma mpya Burna Boy ameimba hadi Kiswahili. Burna Boy ameimbishwa Kiswahili na Harmonize.
Ipo kabisa.
Wallahi nimesikia mimi mwenyewe kwenye gari yake. Unajua Harmonize Mungu alichomsaidia sio mtu mwenye masifa kama mwenzetu.
Ah, sasa nani yule? Kwani kuna mwingine na masifa?
Kuna mwingine na masifa hapo alitukana hivi karibuni.
Yuko hapa hapa mjini.
Hapa hapa mjini na masifa kama nini?
Ni mkubwa huyo msanii.
Alikuwa mkubwa kipindi fulani, lakini sasa hivi Sasa hivi kashuka na.
Sasa hivi kashuka. Hivi yupi mkali? Rayvanny na Harmonize.
Hapo kuna la kuuliza bwana. Eh? Hapo kuna la kuuliza?
Nataka jibu lako.
Hivi hapo kuna la kuuliza kweli hapo kweli?
Naona umevua mpaka kofia.
Ah, swali hilo ajabu bwana. Yaani unauliza kabisa swali kama hilo, kuna la kuuliza wewe mwenyewe hapo hujui mwanamuziki namba 1 hapo ni nani?
Mimi sifahamu.
Kwamba nani mwanamuziki mkali kati ya Rayvanny na Harmonize? Ah, wewe acha bwana, unajua bwana.
Hebu tutajie ustazi bwana, acha masiala bwana, acha masiala bwana.
Unajua bwana. Hata Watanzania wenyewe wanajua kama nani mkali hapo.
Watanzania.
Kwamba nani mwanamuziki mkali kati ya Rayvanny na Harmonize? Wewe unashinda kujua bwana hapo bwana, wewe unashinda kujua bwana, hapo ananichezea akili bwana wewe. Acha hizo bwana. Sasa nikimtigo mtego nilitaka umetumwa na Dynamo ni.
Hebu taja herufi ya kwanza.
Herufi ya kwanza? A B C D E F G. Ah, nimetaja ngapi hapo?
Usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stories za kufurahisha, utakutana na stories za wasanii, stories za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.
Ah, Harmonize ni mwanamuziki anayejitambua na anayejitegemea. Anafanya mambo yake kuliko kujipendekeza na mtu kama ambavyo Marioo anavyojipendekeza kwa Dynamo. Yeye hana muda huo. Harmonize ameimba na mastaa kibao, masuperstar kibao. Sio lazima awe na Burna Boy tu. Alafu na ngoma, mbona Harmonize ashaye kumsikiliza ngoma ameimba na Burna Boy hajawahi kuiachia tu. Kuna ngoma mpya Burna Boy ameimba hadi Kiswahili. Burna Boy ameimbishwa Kiswahili na Harmonize. Lakini Harmonize hajataka tu kuachia, lakini na ngoma na Burna Boy.
Ipo kabisa.
Wallahi nimesikia mimi mwenyewe kwenye gari yake. Tena ameniwekea uzazi ngoma nimeimba na Burna Boy, lakini sije kuzungumza chochote kile. Umeona, na hajawahi kusema popote pale. Unajua Harmonize Mungu alichomsaidia sio mtu mwenye masifa kama mwenzetu.
Ah, sasa nani yule? Kwani kuna mwingine na masifa?
Kuna mwingine na masifa hapo alitukana hivi karibuni.
Yuko hapa hapa mjini.
Hapa hapa mjini na masifa kama nini?
Ni mkubwa huyo msanii.
Alikuwa mkubwa kipindi fulani, lakini sasa hivi Sasa hivi kashuka na.
Sasa hivi kashuka. Kwani ukiambiwa utaje mwanamuziki ambaye anapaswa kupewa bendera ya muziki wa Bongo Flava kwamba huyu ndo mwenyewe kaikamata game anapaswa apewe bendera, ni nani?
Tukisema kiukweli, mwanamuziki anayepaswa kubeba bendera ya taifa ni Rayvanny. Rayvanny ama Harmonize.
Ah, hao wawili.
Hao wawili. Rayvanny ni mwanamuziki wa kimataifa. Sasa hivi huko India imekuwa, Tanzania iko India. Rayvanny ni mwanamuziki anayefanya show za kimataifa sana. Rayvanny ni mwanamuziki anayefanya show za kimataifa sana. Na Rayvanny amefanya show ambazo Dynamo hajawahi zifanya maishani mwake yote, maishani mwake kote.
Ah, Dynamo hajafanya.
Hajawahi na hatukujawahi. Lakini Rayvanny kafanya show hizo na anaendelea kufanya. Na Rayvanny ni mwanamuziki anayejulikana sana kimataifa. Sana zaidi ya kimataifa. Kwa hiyo apewe tu bendera ya Tanzania kuipeperusha.
Kwa hiyo Dynamo anajua hilo.
Anajua sana kama yeye ndio anayebeba bendera ni Rayvanny.
Kwa hiyo ina maana kwamba muziki wa Bongo Flava upo na vijana wawili sasa hivi.
Rayvanny na Harmonize. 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 Hao ndio wasanii wangu bwana ambao kusema kweli bendera na si hakuna asiyejua kwamba bendera ya kimataifa ni Rayvanny. Hakuna. Wote wanajua. Hakuna asiyejua bwana.
Kwamba Chui kashika game.
Hakuna asiyejua. Na bado wataumia sana. Harakati za Rayvanny na Harmonize zitawaumiza sana. Zitawaumiza sana zaidi ya sana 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 sana. Wataumia sana. Kwa sababu Harmonize yuko na msanii wa kimataifa Rayvanny.
Na imani kuna baadhi ya watu wanapinga wanachozungumza kwamba Rayvanny na Harmonize ndio wenyewe hao walioshika game.
Anayepinga nani? Anayepinga nani?
Maana anapinga nani huko?
Nitajia hata mmoja anayepinga nani? Kwa Rayvanny na Harmonize wataitikisa sana Afrika. Huyu mwingine kashapotea, anabaki kutukana, tuachane naye, tuachane naye. Tupige stori zingine, Watanzania wapate kujua ni nini kinachoendelea. Ustaz Juma na Msoma ni nani? PTV ni nini hapa Tanzania basi. Lakini mambo ya kuongelea mtu ambaye hata hajitambui siwezi.
Kwamba kati ya mwanamuziki Rayvanny na mwanamuziki Harmonize, hivi yupi mkali? Rayvanny na Harmonize?
Hapo kuna la kuuliza bwana. Hapo kuna la kuuliza?
Nataka jibu lako.
Hivi hapo kuna la kuuliza kweli hapo kweli jamani?
Naona umevua mpaka kofia.
Ah, swali hilo ajabu bwana. Yaani unauliza kabisa swali kama hilo, kuna la kuuliza wewe mwenyewe hapo hujui mwanamuziki namba 1 hapo ni nani?
Nimezungumza kwamba kati ya mwanamuziki Rayvanny na mwanamuziki Harmonize, Nani mkali?
Nani mkali? Hapo bado unauliza ukali kwa wasanii wa watu wawili wakati unajua bwana. Mimi wasijibu maswali ambayo unajua bwana. Hebu tuendelee bwana.
Mimi sifahamu.
Ah, wewe unafahamu bwana, acha hizo bwana.
Mimi sifahamu.
Kwamba nani mwanamuziki mkali kati ya Rayvanny na Harmonize? Ah, wewe acha bwana, unajua bwana, tuendelee bwana.
Hebu tutajie ustazi bwana, acha masiala bwana, acha masiala bwana.
Ah, wewe siwezi kutaja bwana, siwezi kutaja vitu ambavyo unajua bwana. Hata Watanzania wenyewe wanajua kama nani mkali hapo.
Wa Tanzania.
Kwamba nani mwanamuziki mkali kati ya Rayvanny na Harmonize? Wewe unashinda kujua bwana hapo bwana, wewe unashinda kujua bwana, hapo unanichezea akili bwana wewe. Ama hapo unanichezea akili bwana.
Mimi sikuchezea akili ujue. Mimi sikuchezea akili.
Hapo unanichezea akili bwana. Hapana, unajua bwana. Unajua, hapana, unajua. Hata Watanzania wanajua kama nani mwanamuziki mkali kati ya Rayvanny na Harmonize. Nani asiyejua kama nani mkali? Ah, wewe acha hizo bwana.
Ujue watazamaji wanataka wasikie nani mwamba, nani mwamba namkimbiza mwenzake.
Hapo kati yao wasanii wawili. Yaani hapo unashindwa kujua nani mkali bwana wewe? Ah, wewe acha hizo bwana wewe.
Hebu taja.
Acha hizo bwana. Acha hizo bwana. Acha hizo bwana. Sasa nikimtigo mtego nilidai umetumwa na Dynamo ni Herufi ya kwanza.
Hebu taja herufi ya kwanza.
A B C D E F G. Ah, nimetaja ngapi hapo? H I J K L au niendelee? Bwana kati ya Harmonize na Rayvanny nani mwanamuziki mkali? Ah, wewe bwana unauliza hapo bwana, wewe unauliza hapo bwana. Wewe kwa nini unauliza swali hilo hapo, unauliza hapo bwana? Ah, wewe acha hizo bwana.
Kwa hiyo hata herufi ya mwanzo hutaki kutaja.
Ah, wewe unajua bwana, mimi nitaja vitu unavyojua bwana. Mimi siwezi kutaja vitu ambavyo mimi maswali mtu akiuliza maswali mtu anajua jibu lake, mtu asijibu. Hata wabongo yote atashangaa vipi mwana swali jepesi bwana unauliza bwana. Yaani hapo sasa umeuliza kati ya Dudubaya na nani na Dudubaya na
Na labda Mr Nice, mzee wa Kikulacho.
nani mkali hapo?
Nani mkali hapo?
Wakati ya nani na nani?
Dudubaya na Kikulacho, Mr Nice.
Kati ya Mr Nice na Dudubaya. Alafu Mr Nice aliimbaga nyimbo nyingi alafu zikahiti. Dudubaya nyimbo yake moja ni ile tu anaijua, pia unazungumza kati ya Dudubaya na Mr Nice. Si Mr Nice bwana mkali.
Mr Nice mwamba.
Anajua kuimba. Nimeenda mbali sana.
Ostaz Juma na Msoma amegoma kutaja nani mkali kati ya mwanamuziki Rayvanny na mwanamuziki Harmonize.
Ili kusaidia nini?
Natamani comment yako, comment hapo chini mtazamaji, ni muhimu kweli kweli. Taja hapo kwenye comment. Uzuri ni kwamba wazungu walituweza kweli kweli, walituwekea sehemu ya comment, yani kwamba kila mtu atoe maoni. Nani mkali kati ya Harmonize na Rayvanny? Ostaz amegoma hapa, Ostaz Juma na Msoma amegoma. Sasa nafasi ni kwako mdau mtazamaji hapo chini. Mimi sitaki kutaja hapa bana, mimi kazi yangu ni kupata maoni kwa wadau kama Ustaz Juma na Msoma, na kwako mtazamaji, comment hapo chini ni muhimu kweli kweli, au sio? Lakini pia juzi tuliona mwanamuziki Rayvanny aliongoza kwa kuvunja rekodi kuanzia kwenye tuzo na kwenye mashow ya kimataifa. Wakati huo Rayvanny wakati huo Harmonize leo ametuweka wazi kwamba kwa upande wake anaamini kwamba mwanamuziki wa kike ambaye ameshika game ya muziki wa Bongo Flava ni Abby Chams, hakuna mwingine. Amezungumza ama ameandika mwanamuziki Harmonize siku ya leo. Hii unaamini vipi Ustaz Juma na Msoma?
Naamini kitu gani? Kwamba
Harmonize anasema kwamba yeye kwa mtazamo wake msanii wa kike ambaye ameshika game ni nani yule? Abby Chams.
Abby Chams. Kwani kuna la kuuliza hapo rafiki yangu tena? Kuna la kuuliza Abby Chams, unasikiza ngoma zake kweli? Kaja kufunika wasanii wote wa kike hapa.
Abby Chams.
Yes. Hakuna haja chukiranga wala.
Tena. Abby Chams sasa hivi ni msichana alafu mashallah mtoto anajua mziki sana bro, alafu anaimba. Imba sana Kiingereza mtoto kakulia sijui Mamtoni huko. Anaimba sana Kiingereza kile cha ndani yani ana ile slang ile slang ile hata kama ukiimba nyimbo yake huwezi demu anaimba bwana. Alafu mrembo mashallah. Mimi nakufa naye sana demu rafiki yangu. Yaani mimi namzimikia sana demu, namuelewa sana yani.
Abby Chams.
Demu. Wewe acha tu bro ya Mungu. Demu mimi namuelewa sana yani.
Japo alikosa tuzo ya BET.
Tuzo kituzo kitu gani bwana? Tuzo si firigisi tu. Tuzo ukiweka firigisi ya kula tuzo hapo sasa tu. Akiipata ndo atapata heshima, atajua ndo watu wa Tanzania. Unajua Tanzania wana tabia kuua vitu vyao. Na kuna firigisi pia zilipita hapo ili asipate.
We BET.
Ili asipate, lakini ni tuzo kubwa bana hiyo. Lakini alipambana, alionyesha uthubutu. Na bado inshallah ataibeba. Umeona kitu ambacho hata Nanda hajawahi sijui kuprocess mambo ya BT.
Okay. Sawa.
Abby Chams bwana mwanamuziki mzuri, alafu mimi namkubali sana. Mimi nampenda sana Abby Chams. Nampenda sana.
Kwa hiyo kwa mtazamo wako Ostaz Juma na Msoma, Harmonize na Rayvanny wamepindua baadhi ya wasanii wengi kwenye muziki wa Bongo Flava.
Wengi sana.
Wameshapindua.
Na hawataweza kupita anga zao. Hawataweza kupita anga zao bro. Sisi tunakuchana ni.
Hata Big yumo. Ashapinduliwa Big.
Na nani? Kwa Rayvanny? Sasa unamwekaje nani mtu nani kituko na mwanamuziki bwana? Rayvanny mwanamuziki bro. Simekwambia hapa kwamba Rayvanny amefanya show ambazo huyu mwenyewe hajawahi kuzifanya. Alafu kwa nini unamuita Big kwanza? Nikuuliza kwa nini unamuita Big? Na wewe unataka kuwa kama Mario?
Sawa. Miongoni mwa wasanii ambao wamepita kwenye mikono yako, vipi feedback, yani mrejesho, mambo ya shukurani kwamba Blaza Ostaz Juma na Msoma, bila wewe tusingefika hapa. Je, feedback ikoje? Ni nzuri ama mbaya?
Ni nzuri. Ni nzuri kama Dogo Janja wasiliana, mambo mengi tunafanya, huyu Pancras Ndaki Chazi kwenye PNC, mtu ambaye msanii ambaye mimi nimewahi kumsimamia na hana historia nzuri na mimi na hana heshima na mimi ni mmoja tu.
Nzuri. Janjaro.
Yaani huyo, na ndio maana huwa anafeli sana kufanikiwa, lakini Pancras Ndaki Chazi, Dogo Janja na mwingine ashafanikiwa ni Sharo Millionaire, na wasanii walikuwa wakiniheshimu na wakinipenda sana.
Usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stori za kufurahisha, utakutana na stori za wasanii, stori za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.